Maria Vanessa Shenya from St. Columba's Makongo Juu. With my fellow pupils, we have a presentation and we will present it in three different languages that we use here at our school, namely English, Kiswahili, and French. You're welcome, my fellow pupils.
My name is Ethan Elnema Meda from class 6 at St. Columba's Pre and Primary School at Makongo Juu. Today I'll talk about academically, discipline-wise, and other services.
Kwa majina ninaitwa Raymond Edward Mhango. Ninasoma darasa la sita shule ya awali na msingi St. Columba's Makongo Juu. Ningependa kuongelea kuhusu shule yetu kimaadili, kitaaluma na huduma mbalimbali zinazopatikana hapa shuleni kwetu.
Ryan Kitenge, je suis en sixième année au complexe scolaire Saint Columba's à Makongo Juu. Je vais parler sur mon école à propos de l'académie, la discipline et les autres services.
Academically, our school is performing exceptionally well, especially in both internal and external exam results over the past few years.
Kitaaluma, shule yetu inafanya vizuri sana, hasa katika matokeo ya mitihani ya ndani na nje kwa miaka kadhaa sasa.
Sur le plan académique, notre école excelle, notamment sur les résultats des examens internes et externes depuis plusieurs années.
For 3 consecutive years, our school has achieved an excellent pass rate with most students attaining top grade A distinctions. Furthermore, we excel in discipline and moral conduct. We adhere strictly to all school rules and regulations, and above all, we live by strong religious principles.
Kwa miaka mitatu mfululizo, shule yetu imeweza kufaulisha kwa viwango vya juu sana, wanafunzi wengi wakipata daraja A bora. Zaidi ya hayo, tunajivunia nidhamu na maadili mema. Tunafuata sheria na kanuni zote za shule, na zaidi ya yote tunaishi kwa misingi ya imara ya kidini.
Pendant 3 années consécutives, notre école a obtenu un excellent taux de réussite avec la majorité des élèves décrochant des mentions très bien. De plus, nous sommes très exemplaires en matière de discipline et de bonheur. Et nous respectons rigoureusement les règles et règlements et cela des principes religieux solides.
Regarding other resources, other services outside the classroom, they are outstanding, including quality meals, a variety of fruits, and clean, safe water available at our school all the time.
Kuhusu huduma nyingine nje ya darasa, ziko katika hali bora, zikiwemo chakula kizuri, matunda ya aina mbalimbali na maji safi na salama yanayopatikana muda wote hapa shuleni.
En ce qui concerne les autres services en dehors de la salle de classe, ils sont excellents, y compris les repas de qualité, une variété de fruits et de l'eau propre et potable disponible à tout moment dans notre école.
We study in a very conducive environment. That is why we perform exceptionally well and in exams in both terms and also in character development. Thank you very much.
Tunasoma katika mazingira rafiki sana, ndiyo maana tunafanikiwa kitaaluma na hata kimaadili. Asanteni sana.
Nous étudions dans un environnement très favorable, ce qui explique nos succès tant sur les plans académiques que moral. Merci.
Yes, mpendwa mtazamaji wangu wa PCEA Online TV, kama ulivyoona wanafunzi wametoa introduction nzuri sana, wametoa mazingira mazuri sana ya shule. Unachelewa nini kuwaleta watoto wako mahali hapa PCEA St. Columba's Makongo Juu. Unachelewa nini? Karibu sana. Shule hii inafundisha malezi mazuri kama jinsi ambavyo wanafunzi wamejitambulisha. Tumeona lugha tatu, tumeona Kiingereza, tumeona Kiswahili, pia tumeona Kifaransa, jinsi wanavyo perform vizuri. Hebu mlete mtoto wako hapa, naamini utajutia kumleta mtoto wako hapa. Wanafunzi, mna jambo gani la kuwaambia watazamaji wanaowatazama kwa sasa? Neno ambalo lolote ambalo unaweza kumwambia mtazamaji anayekutazama kwa sasa. Tuanze Kiswahili, tutakuja Kiingereza, tutakuja Kifrench. Unamwambia nini mtazamaji anayekutazama kwa sasa?
Napenda kumwambia mtazamaji anayenitazama sasa ya kwamba asichelewe kumleta mtoto hapa shuleni. Shule hii ni nzuri na akimleta mtoto ataweza kufaulu vizuri.
I would like to say that don't be late to bring your child here to St. Columba's because the school is good, great in performing in academically, and it has the best pupils in discipline and moral.
Haya, tuone Kifaransa na Kifaransa wanasema nini?
Je vais aimer vous dire que cette école est la meilleure école en Tanzanie et ne soyez pas en retard pour amener vos enfants ici car il y a des bons messieurs et la discipline est bonne.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kisuka Yohana Zebedayo, ni mwalimu mkuu wa shule ya St. Columba's Makongo. Shule ya St. Columba's Makongo ni moja kati ya shule za St. Columba's ambazo zimeanzishwa na kanisa la PCEA, ikiwa linamiliki shule mbili, St. Columba's Upanga na St. Columba's Makongo. Shule hizi zilianzishwa na umoja wa kina mama wa kanisa la PCEA, yani Women's Guild, ikiwa na lengo la kutoa elimu bora kwa watoto wote wa Kitanzania bila kujali dini, kabila wala utaifa. Katika kujikita kutoa elimu hiyo, shule yetu imejikita zaidi kutoa elimu ya maadili kwa watoto wetu ili kuweza kuwaandaa watoto wa Kitanzania kuwa na maadili bora ya Kitanzania, maadili ambayo yanaendana na mila na tamaduni za Kitanzania. Pia shule inaendelea kutoa elimu bora katika nyanja zote, kimaadili, kielimu, ambayo inafuata misingi yote na taratibu zilizowekwa na Wizara ya Elimu ya Tanzania. Kwa kuzingatia hayo, shule yetu ya St. Columba's Makongo iliyopo Makongo imejikita zaidi kufundisha watoto wote wa Kitanzania bila kujali uwezo wao wa katika kujifunza. Inapokea watoto wote wenye uwezo wa chini, uwezo wa kati na wenye uwezo, na kuwaandaa kuwa watoto bora. Na tumeendelea kumwona Mungu kupitia watoto wetu kwa kushirikiana na walimu waliobobea katika kufundisha. Watoto wetu wamekuwa ni watoto bora kwa elimu bora wanayopatiwa. Shule yetu imeendelea kufanya vizuri zaidi kitaaluma. Katika matokeo ya mitihani ya darasa la saba, shule yetu inafanya vizuri mno, kwa maana ya kwamba imepata ufaulu wa daraja A bora, ambalo ndo daraja kuu na daraja la mwisho la ufaulu. Tunamshukuru Mungu, kwani bila yeye haya yote yasingewezekana. Pamoja na hayo, tuna timu nzuri ya walimu waliobobea katika kumwandaa mtoto kielimu, kimaadili, lakini pia kumfanya kuwa raia mwema na mzalendo wa taifa letu. Tunajivunia sana kama St. Columba's kuwa na walimu bora ambao wamejikita kufundisha watoto wetu na watoto wa Kitanzania kwa kutoa elimu iliyo bora yenye kufuata miko, maadili na mila na tamaduni zote za Kitanzania. Tuendelee kuwaomba wazazi na kuwasihi kwamba St. Columba's ni shule iliyo bora kwa manufaa ya mtoto wako. Tunawakaribisha waendelee kutuletea watoto, tuwatengeneze, tuwafundishe na kuendelea kuwafanya kuwa watoto walio bora. Kwa kuzingatia hayo, shule yetu pia ina huduma Za bweni kwa madarasa kuanzia darasa la 5 mpaka darasa la 7. Kwa watoto wote ambao kwa namna moja au nyingine wazazi wao wanakuwa wako busy, hawawezi kuwa na watoto nyumbani, tunawakaribisha watuletee watoto tuwalee, tuwafundishe na tuwaweze kuwafanya kuwa raia wema wakiwa na maadili mema ya Kitanzania. Tunawakaribisha sana. Karibuni sana St. Columba's. Na hautajuta kumleta mtoto wako katika shule ya St. Columba's. Maana tunaamini utatuletea mtoto, tukabidhi mtoto, tumlee, tumfundishe na aweze kuwa mtoto aliye mwema, mwenye maadili mema na ambaye amepikwa na amepikika haswa haswa. Mungu awabariki na karibuni sana St. Columba's.
Jina langu naitwa Mwalimu Frank Lazaro Nko, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule hii ya St. Columba's Makongo. Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo anatupigania. Tunapokea watoto wengi wakiwa katika hali ya chini, lakini tunaendelea kuwaandaa vizuri na mwisho tunapata matokeo mazuri. Tumeweza kupata daraja la ufaulu bora, daraja A, kwa miaka mitatu mfululizo, na tunazidi kuongeza jitihada tukiamini kwamba malengo yetu ni kuzidi kuwa katika daraja hilo bora la ufaulu miaka yote na kuzidi kuandaa watoto ambao ni kizazi cha kesho na taifa la kesho linalotegemewa. Hivyo ni kuombe mtazamaji unayetazama channel hii usisite kumleta mwanao kujiunga na masomo katika shule hii St. Columba's, wala hautojuta kumleta mwanao katika shule ya St. Columba's, kwani ni shule bora na inatoa elimu iliyo bora kabisa ikizingatia maadili bila kubagua dini wala utaifa wala kabila la mtu. Tunahakikisha kwamba watoto wote wanaofika katika shule yetu wanapata kile kilicho bora na kuwaandaa kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Asanteni sana, karibuni nyote.
Naitwa Mwalimu Stefano, mwalimu hapa St. Columba's, ni mwalimu wa taaluma hapa shule ya msingi St. Columba's. St. Columba's ni shule ya awali na prime, na msingi. Ningependa kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatuwezesha hapa shuleni St. Columba's kwa shughuli mbalimbali zinazoendelea hapa shuleni. Ningependa vile vile kumshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo anatuwezesha katika ufaulu au taaluma hapa shuleni. Nitapenda kuzungumzia zaidi kuhusu taaluma kwa sababu mimi ni mwalimu wa taaluma hapa. Kitaaluma tunafanya vizuri sana na tunaendelea kufanya vizuri. Tumeendelea kufanya vizuri kwa miaka kadhaa sasa. Na mwaka huu tumefanya vizuri tena, tulikuwa na watoto jumla watoto 25 na wote wamepata ufaulu wa daraja A na shule imepata ufaulu wa daraja A bora. Mafanikio haya yanatokana na, kama nilivyosema hapo awali, ni kumtanguliza Mungu mbele na vile vile ushirikiano uliopo kati ya wafanyakazi wote wanaofanya kazi hapa St. Columba's, management, walimu, wafanyakazi ambao sio walimu, madereva, wapishi, wafanyakazi wote wanaohusika hapa St. Columba's wamechangia katika mafanikio haya ya kuwezesha shule yetu kupata ufaulu wa daraja A bora. Vile vile mafanikio haya yanatokana vile na ushirikiano tulionao wafanyakazi wa hapa St. Columba's. Tuna ushirikiano mzuri na wazazi ambao wametuamini kuleta watoto wao hapa St. Columba's. Kingine ambacho napenda kushukuru ni uhusiano mzuri tulionao walimu pamoja na wanafunzi ambao tumeaminiwa na wazazi pamoja na walezi, wazazi waliotuamini wakaleta watoto wao hapa ili tuwaelimishe watoto wao na vile vile kuwafundisha maadili. Kwa hiyo tuna uhusiano mzuri na watoto, tunawafundisha maadili mbalimbali. Hivyo napenda kuwashauri na kuwahimiza wazazi na walezi wote ambao hawana watoto wao hapa St. Columba's Ninawashauri wawalete watoto wao hapa, kwani watapata maadili mazuri na vile vile watatoka na elimu nzuri, wataelimika na watatoka na matokeo mazuri ambayo ni daraja A bora, kama tunavyoendelea kufanya vizuri kwa miaka kadhaa sasa, kama nilivyosema hapo awali. Na kingine, kumbukwe shule yetu ya St. Columba's hatubagui dini. Wazazi wote wenye imani tofauti mnaruhusiwa kuwaleta watoto wenu hapa. Na kingine, shule yetu vile vile haibagui uelewa wa watoto. Watoto wote wenye uelewa wa aina yoyote ile tunawapokea hapa. Tunaamini sisi walimu, kwa sababu shule ina walimu ambao ni wana uzoefu na ni walimu ambao ni wamesomea kazi hii, ni walimu wazoefu na professional. Ni wataweza kuwabadilisha watoto kutoka kwenye level yoyote ile waliokuja nayo na watafanya vizuri sana. Hivyo nipende kuwakaribisha sana sana sana, karibuni St. Columba's Makongo Juu. Karibu, ukifika shule St. Columba's Makongo Juu, karibia ofisini, na usaili ni kila siku unakaribishwa mzazi. Kwa hiyo usisite kufika shule ya St. Columba's, fika onana na ofisi, utaelekezwa utaratibu wa namna ya kufika ya mwanao kujoin St. Columba's. Karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Kwa majina yangu naitwa Miss Emily Muthoni Kimathi.
Hebu tuambie wewe uko hapa shule ya St. Columba's Makongo Juu. Hebu tuambie sifa gani ya shule hii inaibeba shule, inaitangaza? Ina sifa gani shule hii?
Kwanza kabisa mi ni mwalimu wa Kiingereza. Ninafundisha madarasa haya juu. Sifa ambayo inafanya hii shule itambulike ni matokeo yanakuwa mazuri mno.
Kwa hiyo sifa kubwa ni matokeo yanakuwa mazuri. Hebu tuambie kwa somo lako la Kiingereza, changamoto zipi unapitia hapo katika kuwafundisha watoto, au ni mikakati gani unaweka unawafundisha watoto mpaka inakuwa wanafaulu vizuri, mazingira yanakuwa rafiki?
Kwanza niseme hili somo watoto wanalipenda sana. Kwa hivyo hata ufundishaji wake unakuwa mrahisi mno. Wana enjoy kipindi.
Wanaenjoy. Ni njia gani sasa unazitumia ili wakuelewe vizuri? Wakati mwingine kuna zile sentensi hazieleweki vizuri, lakini ili wewe wakuelewe ni njia gani unazitumia?
Saa zingine natumiaga wanafunzi wenzao kuwafundisha. Saa zingine tunakuwa na discussions. Hizo ni mojawapo ambazo zinafanya wafanye vizuri darasani.
Sawa sawa. Kwa watazamaji wanaokutazama kwa sasa, kuna baba pale, mama pale, unawaambia nini juu ya shule hii ya St. Columba's Makongo Juu? Unawaambia nini na jambo gani ungetaraji kutoka kwao?
Yaani kwa wao wanaonitazama, naomba niwaambie kwamba hii shule ni nzuri mno. Watuletee watoto na wataona through us. We don't advertise ourselves. We advertise ourselves through the results. So tunaomba watuletee watoto na wataona mabadiliko watakao kuwa nayo. Ni shule nzuri sana, hata kwenye maadili wako vizuri.
Nimeona wengi wanazungumzia maadili hapo, inawezekana mmejikita sana kwenye maadili.
Sana sana ni shule ambayo ni ya kanisa na walimu wengi hapa wameokoka, wanampenda Mungu, na ndio maana hata watoto wenyewe wanaiga tabia zile zile wanaona walimu wao wako nazo.
Wow, hebu tuambie sasa, wewe uko kwenye shule hii ni miaka mingapi sasa hivi umeweza kufundisha, miaka mingapi?
Nina miaka mingi sana hapa, nina zaidi ya miaka 10 hapa Columbus. Ehe. Na bado naipenda sana hii shule
Wow. Kwa hiyo una experience kubwa sana
sana sana sana.
na unafundisha madarasa kuanzia la ngapi?
La tatu mpaka la saba.
La tatu mpaka la saba.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Asante sana, na naamini kwa watazamaji wanaokutazama una jambo la kusema nao. Hebu waambie sasa kwa Kiingereza, kwa lugha yako ambayo unawafundisha, waambie kuhusiana na shule hii ili kwamba mtazamaji anayekutazama hata kama yuko mbali, yuko Kenya, Uganda, ajivunie kwamba kuna shule nzuri iko hapa Makongo Juu, PCEA Dar es Salaam.
Okay, St. Columba's, it's at Makongo campus. There's another one at Palm Beach, but mostly this one is the one that I'm in. So what I would like to say is that it's a very nice school. We have all the subjects here taught by different teachers. So don't hesitate to bring your kid here.
You're going to see good results and you are going to appreciate teachers' work.
Yes, mpendwa mtazamaji wangu wa PCEA Online TV, kama nilivyokuambia, tuko hapa, mazingira ni rafiki kabisa, mazingira ya shule yetu ya PCEA St. Columbus Makongo Juu. Niko na wapishi hapa, niko na mzee hapa baba ambaye anapika chakula kizuri kwa ajili ya watoto. Niko na mama hapa, mpishi wa tangu zamani, enzi hizo akipika kwa ajili ya watoto. Watajitambulisha majina yao, by the way tutawafahamu. Unaitwa nani?
Naitwa Crispin Christian Joseph.
Okay, hebu niambie mazingira hapa tumekuja, tunaona jinsi ambavyo mazingira ya watoto na tutaona jinsi labda baadaye wanavyokula na mazingira. Hebu tuambie mazingira ya kupika hapa yakoje?
Hapa mazingira ya kupika ni mazuri sana. Tumewekea mazingira kama unavyoyaona ya mazingira ya jikoni, kama unavyoyaona majiko ya gesi tunavyotumia. Kwa hiyo tumeboreshewa mazingira ambayo ni mazuri vizuri sana.
Kwa hiyo sasa hivi hatutumii tena mkaa.
Na kwa kweli tunatumia kama unavyoyaona zamani, lakini kwa sasa tumeboreshewa, tunatumia haya majiko ya gesi.
Okay. Sawa sawa. Hebu niambie mama, mazingira haya umeona ni mazuri. Hebu tuambie wewe, toka unaanza kupika mpaka leo ni mangapi umejifunza kwa uelewa wako mpaka hapa?
Nimejifunza mengi sana na ni mazingira ni mazuri kwa kweli, yanafurahisha. Tunashukuru kwa hilo.
Nyinyi wakati mnapopika mnaweza mkapika kitu kizuri au kibaya. Je, hajawahi kutokea siku moja mmepika kitu ambacho kikawazuru watoto?
Hapana, hakijawahi kutokea. Tunapika chakula kizuri na watoto wanakipenda.
Na kikija kutokea labda mmepika chakula kimewazuru watoto inakuwaje?
Yaani labda iwe bahati mbaya tu kwa kweli, lakini haijawahi kutokea toka tumeanza kupika, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Na isitokee kabisa kwa jina la Yesu.
Tunaomba isitokee kabisa. Mungu.
Sawa sawa. Nyinyi mko hapa ni miaka mingapi sasa uko kwenye hii kazi?
Na miaka kama 13.
13. Kwa hiyo ni mzoefu kabisa sasa.
Ndio.
Yaani miaka 13 sio mtu wa kupepesa macho, ni mzoefu kabisa kwenye hii kazi.
Ni mzoefu kabisa katika hii kazi.
Amen. Umepikia, umeona hapa miaka 13 sio midogo, wamepita watu wengi mikononi mwako, wanafunzi wengi. Hebu tuambie mafanikio gani umeyapata ndani ya miaka 13?
Mafanikio mengi niliyopata, yaani nashukuru kwa kweli, mafanikio ni makubwa sana.
Watoto wako wangapi wamesoma shule hii?
Yaani watoto wangu wenyewe, mi na mtoto mmoja na bado anaendelea kusoma
Yuko grade gani mpaka sasa?
grade 5.
Yuko grade 5. Kwa hiyo ni mafanikio mojawapo umeyapata kwa sababu ya kusomesha mtoto mahali hapa.
Ni kweli.
Unamwambia nini mtazamaji anayekutazama kwa sasa, mzazi, baba, mama anayekutazama kuhusiana na shule hii? Una jambo gani la kusema wewe kama mpishi wa mahali hapa? Una jambo gani la kuambia?
Mi naambia wazazi kama kuna watoto wengine watuletee katika shule yetu, kwa sababu ina ubora, inafaulisha vizuri. Kwa hiyo watuletee watoto.
Na masuala ya msosi.
Msosi upo na ni mzuri, una ladha, kila ni mtamu.
Yes. Amen. Mpendwa mtazamaji, kama ulivyosikia.
Kweli tuna cha kuambia labda wazazi au watazamaji, tunawakaribisha sana kwa shule yetu ya St. Columbus. Watuletee watoto, mazingira ni mazuri kama wanavyoona, mambo ya jikoni, mambo ya misosi, tuko tu wenyewe ambao tunayatengeneza, watoto wana enjoy.
Okay. Kwa hiyo unawaambia watu wawalete watoto wao hapa.
Yaani tunaomba sana kwa sababu hata ufaulu, hata wakiendelea kuangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, shule yetu iko juu sana kwa kweli. Tunashukuru kwa hilo na tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutuunga mkono, waendelee kutuletea watoto ili waone vitu wanavyowafaidi.
Okay. Asante sana. Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani?
Mimi naitwa Crispin Christian Joseph.
Asante sana. Mama pia kwa faida ya mtazamaji, jina lako?
Naitwa Mwajuma Hassan Kalega.
Mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo ulikuwa pamoja nasi kwenye kipindi hichi, kama unavyoona jinsi ambavyo mazingira ni mazuri, unaona huko store mambo ni mazuri, wameweka kwa ajili ya chakula Na mambo ya mahali hapa kupika. Kama unavyoona jinsi ambavyo wanalingurumisha, ni mazingira mazuri kwa ajili ya mtoto wako. Mlete mtoto shule ya St. Columbus Makongo Juu, naamini hautajutia kumleta mtoto wako hapa. Mambo ya chakula, chakula ni kizuri sana, chakula ni kitamu na tena kina ladha. Hapo hapo, kaa hapo hapo, tunarudi tena. Yes, niko na mmoja wa wafanyakazi hapa, atajieleza machache kuhusiana na shule hii. Mina, hebu tuambie hapa, wewe ni mfanyakazi, umeanza kufanya kazi lini?
Nimeanza kufanya kazi hapa 2013.
Hebu niambie mafanikio uliyoyapata hapa ni yapi?
Ni mafanikio mengi sana nimeyapata hapa. Watoto wangu kuweza kusoma mahali hapa. Mimi mwenyewe kuwa na mafanikio kwenye familia yangu kupitia hii kazi ninayoifanya mahali hapa.
Wewe ukiwa ni mmoja wa wafanyakazi, hebu niambie mazingira ya shule yakoje hapa?
Mazingira ya hapa ni mazuri sana, tunawajali watoto, tunawakea vizuri. Huduma ziko nzuri kuanzia madarasa, vyooni, kila mahali kuko vizuri na pia ufundishaji pia nao uko vizuri. Ndio.
Kwa hiyo unamwambiaje mzazi anayekutazama sasa, mtu yeyote anayekutazama sasa?
Nawaambia wakaribie sana mahali hapa. Tuna huduma nzuri, ufundishaji mzuri, kila sehemu kuko vizuri sana.
Na wewe unafanya kazi upande gani?
Mimi nilifanya kazi sehemu ya usafi wa chooni.
Usafi wa chooni. Kwa hiyo unahakikisha vyoo vyote viko sawa,
Muda wote vyoo vipo visafi. Ndio.
si vya kike wala kiume.
Kote kote.
Wow.
Kabisa.
Hata staff kila sehemu.
Kila sehemu.
Amen. Kwa hiyo nawaambia sasa wazazi wawalete watoto wao hapa, mazingira yako sawa.
Yako sawa na wasikose.
Okay.
Wasikose, nafasi zipo, wakaribie mahali hapa.
Nafasi zipo. Tunaona pia kuna dormitories hapa au kuna bweni. Ehe, unawaambiaje kwa wazazi ambao wana hofu na mashaka kwa ajili ya bweni?
Wasio na wasiwasi, huduma ziko vizuri, tunawakea watoto vizuri sana.
Na mazingira yako rafiki.
Sana, mazuri ya kujisomea, ya kudiskasi, kila sehemu kuko sawa.
Na ya chakula?
Kuko vizuri sana.
Sawa sawa. Amen. Basi nikushukuru sana. Ulisema tena kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Naitwa Joyce Alex Mwafigwa.
Ndio unafanya usafi kwa sekta.
Sekta ya chooni.
Amen. Mpendwa mtazamaji, kama ulivyosikia, tulikuwa na dada hapa ambaye anafanya usafi kwa sekta ya chooni. Tumemwona Mungu sana mahali hapa. Mlete mtoto wako shule ya St. Columbus PCEA Makongo Juu. Naamini mazingira ni rafiki na utabarikiwa sana. Yes, mpendwa mtazamaji, kama jinsi ambavyo tumeona mwalimu mkuu ametuonyesha mazingira mazuri ya shule, na kama mnavyoona mazingira mazuri ya shule, na bado hapa tunaendelea, tunaona mazingira ya shule jinsi yalivyo. Hii shule ya PCEA St. Columbus wapi?
Makongo.
Makongo Juu.
Yes.
Hii ndio shule ya Makongo Juu.
Ndio.
Mazingira naona yako vizuri sana. Hebu tuambie siri ni nini ya mazingira haya?
Ni kazi njema inayofanywa na wafanyakazi kwa kufuata taratibu zao za kazi.
Wow. Hebu tuambie hii ni sehemu ya nini? Tunaona bomba nyingi nzuri, na hii ni sehemu ya nini?
Hii ni sehemu ambao watoto wananawa mikono wakati wanaenda kula kwenye chakula, lakini pia wanapotoka uani maeneo ya vyoo, kwa wanapita hapa wananawa mikono yao, ambapo kuna maji safi ya kunawa na sabuni ipo.
Wow. Hebu tunaweza tukaona maji ya kama yanatoka kweli? Okay, tufungue tuone. Aha. Kwa hiyo hata kama wakiwa wengi namna gani wanapata
Maji yapo ya kutosha kwa ajili ya kunawa kwa watoto wote.
kwa ajili ya watoto wote. Mpendwa mtazamaji, wacha tuone, tunafungua hizi bomba ili uone kwamba maji yanatoka. Usije ukamleta mtoto hapa ukaona kama maji hayatoki. Unaona maji yanatoka, maji safi. Watoto wakitoka toilet wananawa, na wanapoenda kula wanafanyeje? Wananawa. Wow, mazingira ni mazuri na mazingira ni rafiki sana ya kumleta mtoto wako hapa kwenye hii shule ya St. Columbus, ya shule ya PCEA St.
St. Columbus Makongo.
Columbus Makongo.
Yes.
Wow. Tunaona tena upande huu wa pili kumependeza pia, kuna bomba na huku tuambie huku shughuli yake ni nini pia?
Upande huu wa pili unaouona ni sehemu ambayo watoto wanapata maji safi na salama ya kunywa.
Ya kunywa.
Yes.
Kwa hiyo huku yanatoka maji ya kunywa.
Safi na salama ya kunywa, ambayo hapo ndani unapoona hapo kuna mashine ya kuchuja maji. Kwa hiyo tunachuja maji, yanapandishwa kwenye tanki pale juu, na mtoto akiwa anahitaji maji ya kunywa anakuja na chupa yake, ambayo kila mtoto ana chupa ya maji. Anakuja anachota maji hapa, anaendelea kutumia.
Mpendwa mtazamaji, fuatilia, ungana nami uone maji ya kunywa yanayopatikana hapa. Hapa nasema ni maji ya kunywa. Tunaona jinsi bomba zinavyotoa maji. Hakika watoto wanapata maji, si kula tu chakula, lakini hata maji ya kunywa watoto wanachota hapa. Yes, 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 ni maji safi na salama na tena ni rafiki. Kwa hiyo mazingira ni rafiki kabisa ya kumleta mtoto wako shule hapa Makongo St. Columbus, hapa Makongo. Nikukaribishe kwenye hii shule. Shule ni shule bora ambayo imejikita kwenye malezi mazuri sana na taaluma nzuri. Hebu tuambie na mazingira ya hapa yakoje?
Mazingira ya hapa kwa kweli ni mazingira bora na rafiki kwa mtoto kujifunza, na ni mazingira ambayo ni tulivu.
Kujifunza. Wow.
Kwa mtoto anakuwa ametulia, amepata utulivu, anajifunza bila kuwa na bugza yoyote.
Wow.
Ndio.
Njoo kamera yangu nifate huku tuone ile mashine ambayo iko huku. Kamera ije tu tuone mashine ambayo inachuja maji, tuione huku ndani huu mtambo tuweze kuingia na kuona. Hii ndo inatumika kutengeneza maji safi
Maji safi ya kunywa kwa watoto.
ya kunywa kwa watoto
Yes, na wafanyakazi wote.
na wafanyakazi wa mahali hapa.
Yes.
Kwa hiyo mtu akifanya kazi mahali hapa anapata mazingira mazuri na maji mazuri.
Anapata maji safi kabisa na salama ya kunywa ambayo yanapatikana masaa 24.
Wow. 24 hours.
Yes.
Mtazamaji, kama unavyoona tuko hapa kwenye shule ya St. Columbus Makongo, na hapa tuko kwenye chumba cha mashine ambayo inachuja maji. Kama mnavyoona inatengeneza maji mazuri, ni maji rafiki kwa ajili ya watoto ambao wanakuja hapa ili wanapoendelea kujifunza wakiwa wanataka maji ya kunywa wanapata maji safi na salama. Kamera unaweza ukaipeleka ili iangalie hizi mashine ili kwamba watu wajue kwamba hizi mashine ni mashine za kisasa kabisa. Ni mashine za kisasa ambazo zinatengeneza maji mazuri, zinachuja maji mazuri, nyingine inapandisha maji mpaka kwenye tenki kule juu. Kwa hiyo watoto wanapata maji safi na salama, na mazingira ya hapa ni mazingira mazuri ambayo ya kumpendeza mtoto. Yes, mpendwa mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaona mazingira ya shule ya St. Columbus hapa Makongo Juu. Tunaenda kuangalia mabweni ambayo watoto wanalala. Tuone mazingira. Je, mazingira yako rafiki? Unapomleta mtoto wako hapa ili uone mazingira yako rafiki yanakuridhisha au la. Kwa faida ya mtazamaji, ninaomba Matron, hebu jitambulishe kidogo ili watu wakujue. Unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Ruth Eliaudi Swai, ni matron wa shule ya St. Columbus Makongo Juu. Karibuni sana.
Asante sana.
Ndio.
Nataka sasa tukaangalie mazingira ya dormitories. One mazingira yako huku, je, ni rafiki?
Sawa, mnakaribishwa sana, twendeni mkaone mazingira kwa sababu ni mazingira rafiki kwa ajili ya wanafunzi wote.
Wow.
Ndio.
Yanapendeza.
Yanapendeza na yanavutia.
Amina.
Karibuni
Basi asante, twende. Ni mazingira rafiki ambayo yako hapa. Kamera unaweza ukaja ukachungulia tunavyoendelea, unaona jinsi mazingira yalivyokuwa rafiki. Hili ni dormitories la upande gani?
sana.
Hili ndio bweni la wasichana, ndio wanakolala watoto wa kike. Mnakaribishwa kwa ajili ya kuona. Ndio.
Wacha tuone. Okay, hapa wanalala wasichana wangapi kwa kitanda?
Kitanda kimoja analala mwanafunzi mmoja, kwa kuwa ni double decker wanalala wanafunzi wawili, kumaanisha kitanda cha juu na cha chini mtoto mmoja. Wanalala watoto wawili, kitanda cha juu mwanafunzi mmoja, kitanda cha pili analala mtoto mwingine wa kike. Ndio.
Haya, hebu tuone, angalia vitanda ndo hivi. Kunaona tuna double decker hapa, kuna deka ya kwanza, kuna kitanda cha kwanza, kuna kitanda cha pili kama unavyoona vitanda hivyo jinsi unavyoona, angalia mazingira ni mazuri kabisa, yanaridhisha. Hebu tuambie na mazingira huku, changamoto labda ni nini? Wakati mwingine unaweza ukapitia changamoto. Nini changamoto zaidi?
Hatujawahi kukutana na changamoto ya aina yoyote, kwa sababu kwanza wanafunzi wetu tunawakea vizuri kwa msingi wa imani, wanapata neno la Mungu asubuhi na jioni, na pia wanakuzwa katika makuzi mazuri wanavyokuwa hapa hosteli, wakiwepo pamoja na mimi matroni wao, ninawalea katika mazingira mazuri.
Kweli?
Hatujawahi kupata mtoto mgonjwa usiku, hatujawahi kupata hata mtoto ambao ni mgonjwa mchana. Na tukipata mtoto mgonjwa mchana, huwa tunampatia dawa, na kama ni wa kumpeleka hospitalini basi tunampeleka hospitalini, afu kisha ndo tunamtaarifu mzazi tukiwa kule hospitalini. Na siku nyingine katikati ya wiki huwa tunakuwa na siku katikati ya wiki, siku moja ya kuzungumza na watoto, kuwapa madhara ya vitu vya kushare vile vitu vyenye ncha kwa ajili ya magonjwa ya kuambukiza. Kama vile nawakataza tusitumie kiwembe, tusishare chanuo, tusishare mswaki kwa ajili ya mazingira ambayo sio rafiki, kwa ajili ya hivyo vitu, wasishare hivyo vitu. Na kila siku asubuhi tunavyoamka, ninahakikisha watoto wameomba vizuri, ninawasindikiza bafuni wanaoga, tunarudi nasimama, wanavaa nguo, wanajitengeneza vizuri, tunasindikizana kwenda dining hall, na hakikisha watoto wamekunywa, watoto wamekula vitafuno, tayari kwa kwenda darasani.
Hebu niambie hapo, na niambia mambo mazuri sana sana hapa wanaokuwa dormitories hapa. Hebu tuambie programu za milo yao inakuwaje?
Okay. Asubuhi wanapewa chai na vitafunwa, wanaweza wakapewa chai na mkate wenye Blue Band, Jumanne wakapewa chapati, Jumatano wakapewa mayai, Alhamisi tukarudia mkate, Jumaa tukarudia chapati. Hizo siku nyingine zilizobakia ndo tunafanya changing. Wanakula yai na sausage, siku nyingine wanapewa chai na sausage na chapati.
Mazingira ni mazuri.
Sana.
Mpendwa mtazamaji, mtoto wako ukimleta hapa, yani yuko dormitories, ni mazingira mazuri sana ya kumleta mtoto hapa. Hebu tunataka sasa tuone hata choo labda.
Chooni ndio huko tunakoelekea, karibu.
Ndo huku tunakoelekea. Wow. Hiki ndo choo.
Huku ndio chooni wanapotumia watoto wetu wa kike.
Okay. Okay. Kwa hiyo
Huku ni chooni na huku pia ni chooni na huku pia ni bafuni.
ni bafuni.
Dustbin kwa ajili ya kutupa uchafu, zile taulo za wanawake. Na pia huku tena nako huku ni bafu na kule tena ni bafu.
Kwa hiyo hizi ni bafu hizo mbili, alafu na hizi huku ni choo, ni toilet.
Ndio. Ni toilet. Ndio.
Aha, kwa hiyo maji ni rafiki.
Maji ni rafiki na watoto wanapata maji ya kuswakia na maji ya kunywa wanapatikana, kwa sababu tayari hapa tuna maji salama na maji safi ambayo yamekwisha kupimwa na wataalamu yakaonekana kwamba ni maji yanayofaa kunywa, kwa sababu shule yetu waliweza kufunga mashine kubwa za utakatishaji wa maji. Kwa hiyo hapa tunapata maji salama ambao ndo watoto wanaswakia asubuhi na ndio hayo hayo wanakunywa wakati wakiwa kule shuleni. Ndio.
Mpendwa mtazamaji, naamini umeona mazingira, mazingira ni rafiki. Nikukaribishe sana katika shule hii ya St. Columbus. Una jambo gani la kumwambia mtazamaji au mama yoyote anayekutazama kwa sasa?
Nilikuwa namwambia aiamini St. Columbus, amlete mtoto wake, ataona maajabu ya miezi mitatu tu kwa mtoto wake, atabadilika kielimu na kimalezi pia atabadilika.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu tu atabadilika kielimu, na
Nihakikishie miezi mitatu.
miezi mitatu atabadilika kielimu, kwa sababu elimu inayopatikana hapa ni elimu nzuri, ikiwepo elimu ya darasani pamoja na elimu ya Mungu, na malazi ni mazuri pia. Baada ya miezi mitatu mtoto wake atakuwa amebadilika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wapendwa wazazi, mtuletee watoto, mtuamini, sisi tuko tayari kwa ajili ya watoto wenu.
Mazingira yako ni mengi, tutakuonyesha mengi zaidi. Sina watoto wa kiume wapo, Tutaenda na kwenye mazingira mengine ya watoto wa kiume.
Na watoto wa
Baki hapo hapo, tunakuja na jambo lingine zuri.
Snow Music Studio.
Kamera tufate tuone mazingira ya bweni za watoto wa kiume. Wow, mazingira ni rafiki.
Mazingira ni rafiki sana kwa ajili ya wanafunzi, ndio maana awali nimetangulia kusema wazazi tunaomba mtuamini, mtuletee wanafunzi wenu, kwa sababu mazingira ya hosteli ni mazingira ambayo yamekwisha kujitosheleza, ni mazingira rafiki kwa ajili ya mwanafunzi. Ndio, karibuni sana.
Asante. Hebu tuangalie, angalia na hapa kama tulivyotoka kwenye mazingira ya watoto wa kike, na hapa ni double decker. Yes, mtoto analala juu, mtoto analala chini. Ukiangalia hapa ni vitanda vizuri. Ehe, mtoto analala juu, mtoto analala chini. Mazingira ni rafiki sana. Na huku hali ya hewa imekuwa ni nzuri ya kupendeza. Njoo uone kabisa, njoo uone na huku, njoo uone mazingira ni rafiki ambayo yanaruhusu kumleta mtoto wako mahali hapa.
Jambo pekee la kuambia wazazi na watazamaji ni kwamba waiamini St. Columba's, watuletee watoto tuwalee, hawatajutia kuwaleta watoto St. Columba's, hawatajutia, hawatajutia.
Hawatajutia kabisa. Naamini hautajutia kumleta mtoto hapa St. Columba's Makongo Juu. One pia choo ambacho watoto wa kiume wanatumia. Matron anaenda hapo anafungua, twende. Asante.
Unavyoona huku ni chooni, na pia tena hicho kingine ni na hii hapa ni bafu, na hizo nyingine zinazoonekana nazo ni bafu zinazotumika kwa wanafunzi.
Ni choo. Okay.
Na toileti zetu ni safi masaa yote, masaa yote, kwa sababu tunaosha na sabuni za kutosha. Hatuoshi na sabuni za unga, sisi tunatumia sabuni za maji kuonyesha choo, zikiwepo Dettol, zikiwepo Haru, zikiwepo Vimu. Kwa ndio maana nasema wazazi tunaomba mtuamini, mtuletee watoto katika shule yetu ya St. Columba's Makongo Juu. Ni shule inayojitokelezesha. Kwanza ni shule ya dini, inafundisha watoto somo la dini asubuhi na jioni. Kwa hiyo wazazi tunaomba mtuletee watoto. Ndio.
Unajua na ufaulu wa mwaka huu umefaulu vizuri sana. Hebu niambie wewe kama matron hapa, ufaulu huu ulipokuja, hebu niambie na mazingira haya ulijisikiaje kwanza?
Ufaulu ulivyofika tulitangaziwa na mwalimu mkuu, tukaitishwa. Basi tulivyoitwa haraka na mwalimu mkuu tulitii ule tukafika, tulishikana mikono pamoja, tukamshukuru Mungu, tukapiga vigelegele kwa sababu ni jambo kubwa ambalo lilikwenda kufanyika. Na lilifanyika hivyo kwa sababu gani? Ni kwa sababu St. Columba's imejengwa katika misingi imani ya Kikristo.
Wow.
Na wanafunzi wetu wakawa wanamwamini Mungu, na wanavyoingia darasani walikuwa wanaomba pia, na walimu walivyokuwa wanafundisha, na hapo pengine walikuwa wanaguzia neno la Mungu.
Lakini na wewe ni umehusika katika ufaulu huu kwa kukaa na wanafunzi mambo mbalimbali. Hebu niambie kwa wewe binafsi ilikuwaje?
Kwa mimi binafsi nilikuwa nawaambia wale wanafunzi kwamba nilikuwa nawasihi wasome, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika. Bila elimu hakuna kitu chochote. Kwa hiyo kama muda mwingi sana ninawasihi wasome, na walitii na wakasoma, na mafanikio yake nimeyaona. Kwa hiyo nawaambia wazazi na watazamaji wanaotuangalia saa hizi walete watoto wao katika shule ya St. Columba's Makongo Juu. Ndani ya miezi mitatu wataona mabadiliko kwa watoto wao.
Ndani ya miezi,
Ndani ya miezi mitatu, ninajiamini ndani ya miezi mitatu mtoto atakuwa amebadilika. Ndiyo.
mpendwa mtazamaji, ndani ya miezi mitatu mtoto wako atakuwa amebadilika. Unachelewa nini? Shule ina mazingira mazuri. Naamini utaendelea kufurahia mazingira, tutakuonyesha mazingira mengi na pia choo vya nje tutakuonyesha. Naamini Mungu atakubariki sana. Endelea kufurahia mazingira ya shule ambayo tunaendelea kukuonyesha.
Gonna talk about St. Columba. St. Columba is a good school and we enjoy every time we are writing, we are playing, we can play yourself and to love your friend. Thank you.
I'm gonna talk about school bus. School bus is the best The best school of the world. My friend here is a frog, what you said. I don't know the friend probably, but school bus you can pray yourself. You have a bus here because it's called school bus. Thank you.
Wow. Ninaamini umebarikiwa. Unachelewa wapi? Mlete mtoto wako hapa Makongo Juu, shule ya Pre and Primary School. Naamini utabarikiwa sana. Wanafunzi, nikisema bye mnasema bye bye. Sawa eh? Bye.
Bye bye. Bye bye.
Wow, na ili ilikuwa ni shule ya PCEA St. Columba's Makongo Juu. God bless you na Mungu akubariki sana.